Jambo, karibu Jewelic Investment Capital Gases. Huwa tunauza na tunabadilisha mitungi ya gas za kupikia na tunapatikana Kilifi na Mariakani. Duka letu kubwa liko njia ya kuingia kiwandani na kuna duka zingine kwa Mwango, Kibaoni na Charuamai. Ukihitaji kununua ama kubadilisha mitungi ya gas, tupigie simu na tutakuletea kwako nyumbani. Tuna offer free home delivery and tuko fast and reliable. Unaweza tupata kwa mitandao ya kijamii pale Facebook @JeweliCinvestment. Karibuni.
This is Chadi TV, home of inspiration.
Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu katika makala yetu ya leo ya mahojiano hapa Chadi TV katika show yetu ya What About Me, ukiwa nami host wako Kabibi Baya. Leo tukiwa hapa kiwandani sehemu inayoitwa Nayeni Cultural Center. Ni mahali pa kitamaduni ambapo mila na desturi za Mijikenda zinaendelezwa na kutiliwa maanani mahali hapa. Karibu katika show yetu leo tukiwa na wageni tuliowaleta kwenu leo. Acha tusikie zaidi kutoka kwao. Kwa hivyo mtajitambulisha kwa watazamaji wetu, tuambie waitwa nani, watoka wapi na wafanya nini katika maisha haya. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Sandra Kadzo Thoya, born and raised in Kilifi. I'm 22 years old. I'm turning 23 in a few days to come. Yeah. And nimefurahi kuwa na nyinyi leo. Yeah. I'm a makeup artist by profession and I'm also a student. I'm in my last year at Mount Kenya University in Mombasa. I'm doing a degree in business. Yeah.
Karibu na wewe, tuambie waitwa nani, watoka wapi na wafanya nini katika maisha.
My name is Sally Kahonzi, born and raised in Kilifi. I'm 22 years old. We are twins here. I'm a makeup artist by profession and I also own a couple of businesses. And yeah, I'm a student just like her. Yeah. And I'm glad to be here today.
Karibuni katika show yetu leo. Sasa leo ni kama tutakuwa tunawachanganya watazamaji wetu kwa sababu tuko na twins in the house. Najua sasa twins ni kama ni watu ambao wamefanana katika kila jambo, katika kila hali. Hivyo ndio tunaamini tukiwa tumezaliwa hivyo, tumelelewa hivyo. Kwa hivyo leo tutakuwa tunajua zaidi kuhusu wageni wetu, walivyosomea, kufikia walipofikia na wageni wetu karibuni tena. Swali lingine ambalo nitapenda kuwauliza siku ya leo ni kwamba kisomo chenu mmesomea wapi primary, mmesomea wapi secondary na hata chuo kikuu, na labda hata mkiwa shuleni kule kulikuwa na vikwazo gani? Labda mmoja alikuwa darasa lingine, mwingine akiwa cha pili, mwingine yuko cha tatu. Mtuambie hali yenu ama maisha yenu ya shule kuanzia mlivyoanzia mpaka kufikia kwenye mmefikia.
Tumesoma nursery, tumesoma huko Kilifi, St. Patrick's Catholic Church hapo. Tumesoma hapo primary, tumesomea Malindi pia primary. High school hapo ndo tulitenganishwa. Tulikuwa shule tofauti. Mi nilisomea Karima Girls iko huko Nyandarua County. Yeah, mwenzangu alisoma Chogoria High Schools iko huko Meru. So hapo ndo tulikuwa tumezoea kukaa pamoja, tumezoea kukaa pamoja. So ilikuwa ngumu sana. But tulizoea. Nilikuwa nalia mimi kwanza. I used to cry a lot. Yeah. So
Sasa ukiwa Chogoria Girls, sasa umetengwa na dadako ambaye ni kama mwandani wako, kila kitu mmeishi mkiwa mnafanya pamoja. Kwako wewe hali hii ulitatuaje kiupande wako?
Okay, at the beginning it was a challenge because tumezoea kuwa na yeye, like we've been raised together, childhood yetu, we've had memories like together. Kwanza sisi tulikuwa tunapenda kufanya kila kitu pamoja. Like if it's wearing the same outfits, doing things together, having the same hobbies nini. So going to high school in a new environment, haujui mtu yoyote and you're used to being with someone, that was a challenge for me. But then I think ile kuendelea kusoma, like now I got to understand like, okay, itafika point in life I'll have to be alone, like we cannot be together forever. So I think I took it positively and then I nearly coped to hivyo. Like though at the beginning, yeah, I used to cry juu ile nimezoea missing my, it's like my other half sasa, 'cause we have that bond yenye watu, like it's hard for other people to understand, si kama the bond that we have with her, but bado tu we ended up coping with the situation and yeah.
So mkiwa shule sasa, wewe ulikuwa Chogoria, yeye alikuwa Karima Girls. Hata mkiwa umetenganishwa hivyo, labda masomo mlikuwa mwapenda masomo pamoja, huyu akipenda hisabati, huyu amependa hisabati, ama sasa venye mmetenganishwa hivyo, kila mtu alikuwa na labda uhuru wake wa kuwa mimi napenda Kiingereza nikiwa Karima na huyu akiwa Chogoria labda alikuwa anapenda Kizungu labda.
Kitu moja interesting about us is tunapenda the same things. Be it hobbies, be it school, and even our performance in high school, in primary. Kama tutapitana ni yeye ako mbele yangu kidogo, tunaachana tu kidogo na marks kidogo, or ama tunapata the same marks, na saizi tuko in different high schools, even primary. So hiyo kupenda, hivyo ndio tuko, like chenye anapenda, chenye mi napenda. Masomo yenye alikuwa anapenda ni masomo zenye mi nilikuwa napenda. Though hatukufanya exactly the same things, the same subjects in high school, but zilikuwa zinaenda kufanana kidogo. Yeah.
Sawa. Sasa katika familia yenu nyinyi ndo watoto peke yenu ama mko na ndugu zenu wengine? Na labda uhusiano wako, kwa mfano wewe na ndugu yako mwingine mwahusianaje? Labda wewe na wewe mwapendana sana kuliko venye mwapenda wale wengine, ama uhusiano wenu hapo kwenu na labda ndugu zenu uko vipi?
In our family we are three. We have an elder sister, yeye ndo mkubwa wetu. Of course, the relationship with my elder sis na the relationship that I have with my twin sister is different. For us, we are very close, like compared to venye tuko naye. Like I can share my problems with my twin sister, but kuna vitu zingine siwezi ambia like my big sister. Like we are not that close venye I'm close with my twin sister. Our closeness is different, yani. So and then also I think growing up hatukuwa na yeye sana venye nilikuwa na yeye sana. Like most of the time she was away, nini nini. So most of the time I spent a lot of time with my twin sister. So we tunapendana, but of course the love is different and the bond is different. Yeah.
So who's mama's girl, who's daddy's girl, ama nyote mmeenda kwa mama, nyote mmeenda kwa baba?
So I'm more close to my mom. Mi nimezoea sana mamangu. Apart from Sally being my best friend, she's the second best friend, my mom. So like mimi ndo nimemzoea sana tuseme. Mi humwambia my personal things sana. Sometimes hata nakosa kuambia Sally. Nakosa kuambia Sally, yeah. So I think I'm more close to my mom. For my dad, we lost our dad when we were in high school, in Form 4, yeah.
Sorry about that. So, and you? Are you, so your mom's favorite too?
Yeah, I think I'm my mom's favorite pia. Though yeah, her relationship is more, yeah, compared to the one that I have.
Okay, acha niulize tu hii. Sasa kati ya wewe na wewe nani ndo mkubwa, nani ni mdogo? Sasa tukiangalia kwamba nani alikuja mbele ya mwenzake.
Mimi ndo nilizaliwa wa kwanza. Okay, that's what we are told, but yeah.
So now that makes her mommy's girl, eh? Being the last born. Yeah, kind of. So acha tuongelee kuhusu tena nyumbani. Sasa tukiangalia nyumbani, lazima kuna vitu vya nyumbani wasichana tukikua kama wasichana kuna kazi pale nyumbani tutasaidia kuosha vyombo, kupika, na lazima kuna vitu ambavyo wewe unapenda kufanya sana kuliko vingine, na pia labda venye huyu apenda ambavyo hupendi kufanya, kupika, kuosha vyombo. Which is your favorite part in the house?
My favorite part in the house, okay. Kupika, napenda kupika kwa sababu my mom, she specializes in that. So, hiyo ni kitu yenye tumefunzwa tukiwa at a very young age. Kupika na kujifanyia vitu kwa nyumba. Yeah. But I enjoy cooking a lot. Yeah. Than I don't like washing clothes. Kufua nguo sipendi. Naweza osha vyombo mingi, lakini nguo mingi, sipendi kufua.
But kupika, kuosha vyombo, that I can do. Yeah.
Na wewe, huyu sasa ni kupika. Nguo ni kama utamfulia wewe.
So me and Sandra, we normally share chores like in the house. Like kama I'm cleaning the house, maybe she's doing something different. Maybe washing the dishes, ama cooking or nini. Like most of the time tunajipata tunafanya kazi at the same time ndo kazi inamalizika haraka. So maybe yeye anapenda kupika, mimi napenda kuosha vyombo au kufanya usafi, yeah, and things like that. But most of the time we share responsibilities like in the house. So tunagawanya so that now it's easier like for everyone in the house, yeah.
Sasa katika hilo swala hilo la kugawanya kazi pale nyumbani, labda kuna siku yenye alifaa kuosha vyombo, ulifaa kufua kwa mfano, lakini kukawa na kutoelewana mpaka mkapigana, mkakoseana maneno, labda kuna kitu kama hiyo imewahi kutokea, na hata kama mlikosana, ilifika muda gani hamkuongeleshana ama mlitatuaje hali kama hiyo?
For us, it's very, very hard. Sidhani kama tushaikosana. Hatujaikosana. Yani, sijui kama ni kitu ya mapacha ama I don't know, but it's very hard for sisi tukosane. Kama ni kufanya kazi kwa nyumba, hata akikosa kufanya, bado tu nitafanya. Like sioni kama ni big deal, like kumfanyia na ni yeye ndo alikuwa anafaa kufanya. So, kukosana hatujaikosana. Hatujaikasirikiana. Ama tukikasirikiana ni ile tu for a very short time, the next minute tunacheka. We laugh about it. So, ni ngumu kukosana.
So mkikuwa hivi venye mmekuwa kufikia hapa, hakuna siku yenye mliwahi kosana hata kidogo?
Okay, of course kukosana tutakosana, but it's not that serious. Yani huwa hatuichukulii ile, unajua unaweza kosana na rafiki yako and then you guys don't even communicate like for a period or nini, but for us now it's different. Like we don't take it that personal 'cause she's my twin sister sasa. Yani huwa hatuoni hiyo ugumu ya like kukosana na mtu sana au nini. So we understand each other better. So tunakosana and then the next minute tunapatana. It's like hata nothing like that happened. So hivyo ndo tuko.
Sawa. Sasa kufikia penye umefikia, umejitambulisha kwamba uwe ni makeup artist. Sasa hata yeye amejitambulisha kama makeup artist. Sasa hii idea yote ya kwamba nyinyi mwanze kuwa makeup artist ilianzaje ama ilianzia wapi, kivipi? Ni kitu mlichokuwa mmesomea ama tu ni kitu ambacho labda ulitamani kufanya na sasa uliona ni wakati wa kwanza na ukaanza? Ilianza vipi?
Growing up, hata ni sijawahi fikiria, hii ni kitu yenye sikuwahi panga, sikuwahi fikiria, like itafika point nikuje kuwa makeup artist. I guess ni kitu tu ilikuja tu along the way. Yeah, 'cause I had different passions, I had different dreams, but then hii ni kitu tu ilikuja. My sister, huyo mkubwa, yeye ndo alikuwa anapenda. That's something she loved doing. Yeah, doing makeup. So sisi will just watch. We just watch her doing makeup. Hatukuwa na interest by the kabisa. Then our mom would complain and say, "Nyinyi ni wanawake, mbona hamjipaki makeup, wasichana mnakaa, you're supposed to look good na nini." But then now venye tu tulikuwa tunamwangalia nini, we started learning a few things, a few things. So I think hapo ndo sasa tukaanza kupenda. So we started trying to do makeup. But I personally, I didn't go to any school, but for her she did. Yeah, but that's just a decision we made. Yeah, aende shule, mimi I just stay, and then after going to school she can teach me. Yeah.
So after mkaamua like we want to do makeup, familia iliwachukuliaje ama ilichukuliaje hili jambo? Did they support the whole idea ama pia did it support financially?
I went for training. It was actually for a short period because tulikuwa tunajitrain wenyewe, like just watching YouTube tutorials nini nini vitu kama hizo. And then so by the time I was going for training, ni kama nilikuwa naenda kuimprove the skills. So when I came back, sasa my mommy alikuwa anaona ni kama mchezo. Like anaona sasa hawa badala waende shule, why are they now focusing on other things? So unajua venye wazazi wanakuwa, like they want you to focus strictly on studies. So but then afterwards venye sasa aliona like it can be like a side hustle, like you can earn from it, because initially alikuwa anaona like si kazi yenye you can earn that much from it. But then vile aliona now tunajidepend like on our own, like we can do stuff on our own, like si lazima tupewe pocket money and stuff like that. That's when now alianza kuichukulia positively.
Like even anaku encourage. Like now she became our number one supporter, our number one fan. Like ako hapo advertising, helping us advertise maybe to our friends or market to our friends, ni nini vitu kama hizo. And then so everyone has been supportive generally in our family. Yeah.
So kwa muda gani mlianza lini na kufikia sasa hivi mnaweza sema imechukua muda gani tokea mwanze kufanya makeup?
Makeup, in 2018, I think that's when we started doing makeup. So is it 4 years saizi ama? I think it's 4 years. We were in university, by the way, your time. And nile hiyo time yenye tuli decide like this can become a side hustle, ile you do your makeup, then you meet someone kwa njia anakuambia, "Who did your makeup?" nini nini nini. So tukakaa tukaona, enyewe hii inaweza kuwa kitu poa. So we started doing makeup in school, our friends in school, yeah. So and then now when we came home, then now we started getting serious now. And then after aende shule Sally now, tukaanza kunani kupata more clients. That's when like we started growing, because now our skills had grown. Yeah.
So this one is on a light note, lakini sasa venye mnaishi pamoja, nyinyi twins, do you do for each other makeup ama kila mtu anajifanyia mwenyewe kwa sababu kila mtu ako na ujuzi wake na they love themselves better?
Kila mtu huwa anajifanyia mwenyewe because it saves on time. Of course kama unaenda mahali tunamaliza kila mtu the same time, like unlike mi nimfanyie alafu anifanyie, of course it takes. And then everyone is perfect, so kila mtu anafanya vizuri. So kila mtu kuna venye anataka kujipaka. If it's a shadow, kila mtu anajua anataka like maybe this type and this nini. So it's easier like kila mtu akijifanyia. Those kuna zile times zingine maybe when we want to market or so maybe namfanyia makeup and then I take photos of her hivo. That's when tunafanyiana maybe. Yeah.
So I understand kwamba mko na salon Kilifi. Sasa nataka mtuambie zaidi kuhusu hii salon yenu, mlianza lini na kufikia saa hii labda imefikia wapi?
It's a salon and a barber shop. So what we wanted initially was to have our makeup place, like a place where someone can come in, we do their makeup hapo, alafu anatoka anaenda. But then now we thought, why not involve other things hapo? Tufungue kinyozi and tufungue salon hapo. So the salon, we opened it in December 2020. Yes, in December, the salon and the barber shop. We opened it in December. Now iko pale opposite Postbank, Mkulima Agrovet hapo, just near Mkulima Agrovet, that is opposite Postbank. Yes.
So the services that are there, mmesema ni the salon and barber. And now being in the salon or even at the barber spot, who works there? Are you the ones who operate both the barber shop and the salon ama mliajiri watu katika barber shop na pia mliajiri watu kuwasaidia katika duka lenu la salon?
Tuliajiri watu on the barbershop side and the salon side. Okay, right now we are renovating the place and then we are also introducing other services kama manicure, pedicure, facial, and also we are trying to make the place even look more better. So definitely we'll be employing more people hapo. So right now there's just the barber guy and there's a lady who does the massage for the men wakishanyolewa nini nini. So we are going to hire like more people, and then the makeup station, of course, ni sisi ndo tunafanya, but huwa hatuko hapo kila siku 'cause we normally work on booking. So kama unataka kupakwa makeup kesho, you call, you book, so that kesho we make ourselves available, 'cause pia tuko na vitu zingine za kufanya like studies ni nini, so we cannot be there the full time yani. So yeah.
So how has business been since December mlipofungua the salon? How has it been, the business for you?
Business generally has been hard because tumeanza kufanya biashara at a very young age. So hata makeup venye tulianza, it has been hard. Kuna challenges mingi, yes, kama ku accountability, when it comes to accountability, when it comes to saving, because now you know we are young, there are so many things we don't know about business, but ni vitu zenye we are trying to learn in the process. So We've made very many mistakes, but we keep on learning and improving. So business kama saizi for the barber and salon, it's hard to multitask because now we have school, we have to make sure the business is running. So ama sometimes uko class, unapigiwa masimu, maybe there's something that needs to be sorted. So it's hard, but again, we keep on trying to figure out how we can manage both. Yeah.
So sasa in this salon, in these challenges that have been there that you have learned from, so why Kilifi? Why did you come to agree, or how did you come to agree that hii salon acha tuweke Kilifi, tusiweke Mombasa kwenye huyu asoma, tusiweke huku, tuweke Kilifi? Kwa nini Kilifi?
Kilifi is growing, first of all. Alafu, most of the time I realize people set up businesses in, okay, you're from Kilifi, but you end up setting a business in a different place or nini. So we thought of it, tukasema, why not develop our town pia? And then there is no makeup place in Kilifi, like place yenye mtu anaweza ingia afanye makeup and then you just go, like hakuna. So like this is the first place tukasema, instead of ile kuenda kwa nyumba ya mtu kufanyia mtu makeup, why not set up like a physical location and then try to offer like different services pia, like manicure and pedicure na nini, at least try to develop our community pia. Yeah.
Hilo ni wazo zuri sana because ni kweli Kilifi hakuna hiyo place. Makeup place Kilifi hakuna. Ni ile labda mpige mtu simu aje akufanyie kwako ama uende akufanyie kwake, lakini so really this is a very nice idea that you came up with. So now as twins, let's go back to being twins because the show today is all about being twins and everything nice about it. So having grown up together, knowing each other, lakini definitely there's some greatest fear that each one of you has. It's definite. Ni nini wewe ambacho unahofia sana about maybe life ama about your twin? What is it, your greatest fear?
My greatest fear is not accomplishing my goals. Hiyo ni kitu yenye huwa naogopa sana. So that, and also another one is losing her. I don't know. I don't know how I can live without her, because yani, yeah, it's hard.
Na wewe, what's your greatest fear?
My greatest fear is failure, because sometimes unakaa unafikiria like what plans does God have for me, like about my future nini. So I don't like failing. Like once I decide to do something, like it has to go the way I plan it to be. Nini. So of course it's my greatest fear, failing in life. No one wants to fail in life, definitely. My other fear, of course, is losing her. The fear of death. Mimi naogopa kifo and losing my sister, of course. When I think about it sometimes, it just makes me sad na imagine like how is life going to be like without her nini, because tumezoeana nini, yeah.
So away from that, lazima mtaolewa sasa. Kufikia hapo tumefikia sasa, kuna hiyo greatest fear yenye hamkuitaja, lakini I think marriage, because marriage will separate you two. You have to stay away from her. Have you even thought about that maybe? And what are your feelings when you think about sasa itafika siku yeye sasa itakuwa we are not close with her, yeye sana bwanake na pia yeye the same. What have you felt about that, or have you even thought about that at some point?
Of course I have. Hiyo ni kitu yenye nimefikiria, but then kuna ile tu unajiconsole. Unajiambia hata akiolewa nita make sure naishi karibu na yeye. 'Cause yani kitu yenye iko between us ni huwa tunajipata tu tuko pamoja. Hata venye after high school tuli separate na nini, bado after high school tumerudi kwa pamoja. Now the things we are doing, even the course we are doing, it's the same thing. So kuna hiyo najipea hope, maybe we will end up, tutaendelea tu kukaa hivyo pamoja for the rest of our lives. But then kuna hako kauoga, of course, yeah, anaweza enda mbali, mimi nikuwe mbali. But I think tutazoea tu kama tulimanage in high school, why not?
So sasa in this aspect of maybe marriage now, hata kuwa mmeishi pamoja, mmekuwa pamoja, would you say you at this point unaweza sema chali fulani nadhani sasa ako na qualities zenye yeye anapenda, now that you know each other really much, can you say that maybe?
Yeah, because most of the time, before I start dating someone, Sandra huwa anajua, like ananiambia, this guy maybe is the right person for you, ama this guy has qualities zenye I don't think ni nzuri for you, or this cannot be a good guy for you. And most of the time huwa ina end up being the truth. Like if the guy does not have the qualities that I deserve or nini, like most of the time unapata tumeachana or nini, and yeye kumbe ameniambia the right thing na mimi sikumsikiza. So most of the time yeye huwa anajua like what is good for me or what type of man is good for me.
Okay. That's nice. So you are each other's guardian angel, which is nice. So on the same note, if we ask, is any one of you dating?
I was dating, but then unfortunately, I lost him this year. So it has been a difficult moment for me, because that's someone I was planning to build a future with, spending the rest of my life with, but then I lost him. Yeah.
I'm sorry about that. And you?
I'm not in a relationship. Yeah, I'm still trying to get to know people. Okay, I'm getting to know someone right now and probably maybe be in a relationship with him. Okay, that's what I'm hoping. Yeah, so I'm currently not in a relationship, but I'm focusing on someone right now. Yeah.
Okay, asanteni kwa hao. You know, that's a good thing to know about you people. Kufikia hapa ni kama tumekamilisha maswali mengi sana kuwahusu, lakini acha niwaulize kwamba kaunti yetu ya Kilifi, you're aware of the high rates of pregnancy in the young women. What is your take about that? What do you think maybe are the reasons that have brought about these early pregnancies? Why are they in a high rate? Why are they increasing each and every other day? What's your take?
I will say the cause of it is, I'll say poverty first, then go to illiteracy, because now poverty iko na madhara mingi. Because now these young teenagers hawana hiyo elimu. Because now if they can't go to schools, then hawana hiyo, they cannot pata hiyo elimu ya like the causes of pregnancy, what they are supposed to do, what they are not supposed to do. So I will say that's like a major cause of it, and it's sad because unapata wasichana wadogo sana, very young, they are pregnant and there is nothing, and like ni ngumu kutoka kwa hiyo situation because now kuna hiyo poverty, and I will say that's the main challenge.
That is so true. Kilifi, there's a lot of poverty, and that could be a major reason ambayo imeanzishia. So out of these reasons ambazo poverty is one of them, what do we think? What do you think maybe could be done? Either tupunguze ama if we can be able to eliminate kabisa or eradicate this issue of high pregnancy rate among the youth, what do you think could be done?
I think what can be done is people huko mashinani wakwe like educated more on like the consequences or the causes of pregnancy na vitu kama hizo. If we can come up with like organizations zenye more, mainly they will deal with providing that knowledge, that type of knowledge yenye wao wana lack huko mashinani, because some people cannot access hizi vitu. So if we can, okay, me and my sisters, we have that plan, like maybe visiting such areas or huko marginalized groups and nini, and offering such type of education to them so that at least wakae wakijua like this is not the way you're supposed to go about it, na hivi na hivi, and what are the causes, what are the consequences. Because I worked in a court for a short period of time hapa Kilifi Law Courts, and I realized like most instances zilikuwa za underage like people. Unapata msichana ni mdogo sana na mwanamume ni mkubwa, hawajui kuwa like ukipatikana umefanya hili tendo like unaweza kamatwa upelekwe court na nini. Wao hawajui, wanafanya tu but hawajui maybe it's not lawfully right. That's what I realized. Hawajui like it's not lawfully right, or wanaichukulia tu like just something casual and nini. So if they could be provided with that knowledge, I think maybe it would reduce. And yeah.
True. Asanteni sana kwa maoni yenu. Na so where do we find you people in the social medias, Facebook, Instagram, Twitter, tutawapataje, and what are your social media handles?
Our social media handles you can find us on Instagram, Twins Makeup Studio for our makeup, and then we also have a page for our barbershop and salon, The salon, by the way, I forgot to mention, it's called SARHOVA Barbershop and Salon. Yeah, it's also on Instagram and on Facebook. Yeah.
So those are the handles people could find you from. Now you said people should book. Do they do the bookings online ama it should be a phone call?
Yeah, online. When you go to our page on Instagram, utapata like the contact information hapo. So you just call and then you do your bookings or send a DM or on Instagram. On Facebook, we have different pages. She has a personal account and I have a personal account. So you can also maybe contact us through Facebook by just sending a message. Yeah.
So your personal accounts basi za Facebook, wewe yako ni ipi na yake ni ipi?
Just Sally Kahonzi, just my name. Yeah.
Sandra Kadzo, my name.
Sawa sawa. Karibuni sana katika show yetu leo. We were really glad to have you around for finding time to be with us. Na at least tumejua sasa twins, mambo ya twins sasa ni kama ni mamoja, kila kitu ni tumejua mengi kuhusu nyinyi pia leo. Tunashukuru kwa kuwa pamoja nasi. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi katika makala yetu ya leo ya mahojiano hapa katika Chadi TV katika show ya What About Me, ukiwa nami host wako Kabibi Baya. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Chadi TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.